Kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu kumebeba kusudi moja, ni kupatanisha ulimwengu wenye dhambi na Muumba wake. Kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu kumebeba kusudi moja, ni kupatanisha ulimwengu wenye dhambi na Muumba wake.
Yakobo alikwenda Harani, Betheli kaota ndoto, kazi yasimamishwa ncha yafika mbinguni. Mungu yuko juu na malaika wapanda na kushuka. Yakobo alikwenda Harani, Betheli kaota ndoto, kazi yasimamishwa ncha yafika mbinguni. Mungu yuko juu na malaika wapanda na kushuka. Yesu ndiye ndiyo ngazi ya upatanisho. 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 Yesu ndiye ndiyo ngazi ya upatanisho.
Alikuwa ndani ya Kristo hapa duniani.
Akipatanisha ulimwengu na nafsi yake. Naye alitupa huduma hiyo ya upatanisho. Akipatanisha ulimwengu na nafsi yake. Naye alitupa huduma hiyo ya upatanisho. Ajabu ni kwamba watumishi wengi, ajabu ni kwamba watumishi wengi, umoja ni nje, ndani ni mafarakano. Umoja ni nje, ndani ni mafarakano. Leo watumishi warithishana mabaya kuliko kuhubiri kutangaziana mabaya. Leo watumishi warithishana mabaya kuliko kuhubiri kutangaziana mabaya. Kuchafuana ndiyo imekuwa matendo ya kanisa. Matendo yao yapishana nayo matendo ya mitume. Kuchafuana ndiyo imekuwa matendo ya kanisa. Matendo yao yapishana nayo matendo ya mitume.